Habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Niwakaribishe kwenye kipindi kizuri kabisa cha afya kutoka Fadhaget TV, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Leo tunaongelea habari ya fungus. Jikinge na ugonjwa wa fungus sehemu za siri. Maambukizi ya fungus sehemu za siri husababishwa na uwepo wa fungus Candida albicans. Fangasi hawa katika miili ya binadamu hupatikana katika sehemu mbalimbali ikiwemo mdomoni na sehemu za siri, uume na uke, kwenye kibofu cha mkojo na sehemu zinginezo. Kutokana na uwepo wa bakteria walinzi katika miili yetu na uimara wa kinga za miili husababisha usipatwe na magonjwa haya ya fungus. Fungus jamii ya Candida albicans huishi sehemu tofauti tofauti ya miili yetu bila kuleta athari au madhara yoyote, lakini wadudu hawa huleta athari au madhara katika miili yetu pindi tu mazingira yao yanapobadilishwa kutokana na sababu mbalimbali, mfano mabadiliko katika uke, kushuka kwa kinga za mwili kutokana na magonjwa mbalimbali na matumizi ya muda mrefu wa madawa ya antibiotics. Tuangazie vihatarishi vya fungus kwa wanawake. Watu ambao wapo katika hatari kubwa ya kushambuliwa na ugonjwa huu wa fungus ni pamoja na watu wenye upungufu wa kinga za mwili ambao umesababishwa na magonjwa sugu mfano ya saratani, watu wenye ugonjwa wa ukimwi na watu ambao wanaopenda kuvaa mavazi ambayo huleta joto sehemu za siri kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na nguo za kuogelea, chupi zinazowabana sana, kufanya ngono kinyume na maumbile ya haja kubwa, kisha kufanya katika njia ya kawaida, jambo ambalo husababisha wadudu hao kubadilishwa kwenye mazingira yao ya asili ambayo hupatikana kuleta athari. Wanawake katika umri wa hedhi wapo katika hatari kubwa ya kupata fungus kuliko ambao hawajaanza na wale ambao hedhi imefika tamati. Kuwa na msongo wa mawazo uliopitiliza. Wanawake ambao ni wagumba wanaweza kupata fungus kutokana na mihangaiko ya matibabu ya kutaka kubeba mimba, matibabu ya vichocheo hormone replacement therapy kutokana na sababu mbalimbali, matumizi ya vifaa vya kusafisha uke kwa kutumia maji ambayo yamechanganywa na antiseptic, jambo ambalo husababisha kuua bakteria walinzi na kubadilisha mazingira ya sehemu husika na kufanya kuwa katika hatari ya kupata fungus. Matumizi ya dawa za antibiotics na estrogen kwa muda mrefu. Matumizi ya dawa za antibiotic kwa muda mrefu, mfano ni zile ambazo zina uwezo wa kuua aina zaidi ya moja ya bakteria. Dawa hizi husababisha kuua kwa bakteria walinzi, jambo ambalo husababisha fungus kuleta athari. Vihatarishi vya fungus kwa wanaume. Tuangazie vihatarishi vya fungus kwa wanaume. Matumizi ya dawa ya antibiotics na steroids kwa muda mrefu, upungufu wa kinga mwilini, ugonjwa wa ukimwi, magonjwa sugu mfano saratani na kadhalika, kujamiana na mwanamke mwenye maambukizi ya fangasi. Je, mwanamke atatambuaje amepata fangasi? Mwanamke anaweza kutambua au kuhisi amepata maambukizi ya fungus endapo ataona dalili au ishara zifuatazo. Mwanamke mwenye fungus hupata muwasho sehemu za siri, kuhisi kuungua au kuwaka moto katika sehemu za siri. Pia hupata maumivu wakati wa kujamiana na mwenza wake. Mashavu ya nje ya uke huvimba na kuwa na rangi nyekundu. Mwanamke hutokwa na uchafu mweupe au mweupe kijivu, na uchafu huu waweza kuwa mwepesi au mzito ambao hufanana na jibini. Pia uchafu huu huambatana na harufu yoyote isiyokuwa panapokuwepo na tatizo lingine kama magonjwa ya zinaa. Je, mwanaume atajuaje amepata maambukizi ya fungus? Mwanaume anaweza hisi amepata maambukizi ya fungus kama ataona ishara au dalili zifuatazo: muwasho katika sehemu za siri, uwepo wa vidonda kwenye uume, kutokwa na uchafu sehemu ya juu ya uume, ncha ya uume kuvimba na kuwa na rangi nyekundu. Tuangazie matibabu ya maambukizi ya fangasi. Maambukizi ya fungus hutibika kwa kutumia dawa za kutibu fangasi, antifungal drug, kama vile dawa za kupaka Clotrimazole, fluconazole au ketoconazole.
Dawa hizo hutumika kwa muda wa siku 3 hadi 7 kutengeneza aina ya dawa. Pia mgonjwa anashauriwa kupaka dawa hizo maeneo jirani ya uke na ndani ya uke, akianzia mbele kuelekea nyuma. Pia mgonjwa anaweza akapewa dawa za kuingiza ukeni ambazo atalazimika kutumia kwa muda wa siku 3 hadi 14. Dawa hizo ni pamoja na muconazole, terconazole na kadhalika. Kwa wale ambao wana maambukizi makali, kabla ya kupewa matibabu, inashauriwa kufanyiwa kipimo cha kuonesha uchafu kutoka ukeni ili kujua ni aina gani ya fangasi wamesababisha maambukizi, maana yanawezekana maambukizi yakawa yamesababishwa na aina nyingine ya fangasi anayejulikana kama Candida glabrata, licha ya kuwa msababishi zaidi ni Candida albicans. Na tuangazie jinsi ya kujikinga na maambukizi ya fungus. Epuka matumizi ya mara kwa mara ya nguo za kubana ambazo huleta joto. Epuka matumizi holela ya antibiotics na steroids kwa muda mrefu bila kupata ushauri kwa wataalamu. Epuka kufanya mapenzi na mpenzi ambaye tayari ana maambukizi ya fungus. Tumia pedi pindi tu utakapopata hedhi. Safisha sehemu zako za siri kwa kutumia kitambaa na maji safi kuanzia mbele kwenda nyuma. Vaa chupi ambazo zimetengenezwa kwa pamba, pia hazibani sana. Badilisha nguo za ndani mara tu zipatapo unyevu unyevu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.